Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya nchi yake ambavyo vimekumbwa na wasiwasi wa kupoteza mji muhimu Avdiivka sasa vinakabiliwa na hali ngumu sana katika mapambano yake na vikosi vya Urusi kwa sababu ya kucheleweshwa kwa msaada wa kigeni. Haya yanajitokeza wakati idara ya usalama ya Urusi FSB ikisema kuwa imemkamata mwanamke mmoja mwenye uraia wa nchi mbili za Marekani na Urusi kwa kosa la uhaini kwa kuchangisha fedha kwa ajili ya jeshi la Ukraine. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Baada ya kuwatembelea wanajeshi wake wanaopambana na vikosi vya Urusi katika eneo la Kharkiv nchini Ukraine, Zelensky amesema kuwa hali katika eneo hilo ni mbaya na vikosi vya Urusi vimejiwekea akiba kubwa ya silaha, huku vikitumia kikamilifu fursa ya kucheleweshwa kwa msaada wa kigeni kwa Ukraine ambayo inakabiliwa na uhaba mkubwa wa silaha na mifumo ya ulinzi wa anga. Jeshi la Ukraine pia limesema linakabiliwa na uhaba wa risasi na makombora, hali inayofanywa kwa mbaya zaidi kwa kuzuiwa kwa kitita cha dola bilioni 60 za msaada kutoka Marekani. Siku ya Jumapili, rais wa Marekani Joe Biden alimwambia Zelensky kwamba ana matumaini bunge la Marekani linalotawaliwa na chama cha Republican litaidhinisha msaada huo unaohitajika kwa dharura. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal amesema leo kuwa pia ana matumaini kwamba bunge hilo la Marekani litapitisha msaada huo litakapoanza tena vikao vyake baada ya kipindi cha mapumziko na kwamba nchi yake itaendelea kupambana katika mapigano hayo kwa msaada kutoka nje. Huku hayo yakijiri, jeshi la Ukraine limesema leo kuwa Urusi imerusha droni 23 kuelekea nchini humo usiku kucha kuamkia leo, lakini mfumo wake wa anga ulifanikiwa kudungua mashambulizi hayo. Katika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram, jeshi hilo limesema kuwa kutokana na operesheni za jeshi la Ukraine, droni zote aina ya Shahed ziliangushwa katika maeneo ya Kharkiv, Poltava, Kirovohrad, Dnipro, Zaporizhia, Kherson na Mykolaiv. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha ripoti ya jeshi hilo la Ukraine kwa njia huru. Pia hakukuwa na tamko la haraka kutoka Urusi. Katika hatua nyingine, idara ya usalama ya Urusi FSB katika mji wa Yekaterinburg ulioko eneo la katikati la Ural imesimamisha shughuli ilizoziita haramu za mwanamke mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Los Angeles mwenye uraia wa nchi mbili na kumweka chini ya ulinzi. Inasemekana kuwa mwanamke huyo ambaye hakutajwa jina amekuwa akikusanya pesa ambazo baadaye zilitumika kununua vifaa vya matibabu na vya vita kama vile risasi kwa ajili ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Shirika la habari la serikali ya Urusi RIA Novosti lilichapisha video kutoka kwa FSB ikionyesha maafisa waliokuwa wamevalia kofia wakimkamata mwanamke huyo. FSB imesema kuwa mwanamke huyo amekuwa akifanya vitendo kinyume na usalama wa nchi hiyo na amekuwa akilisaidia jeshi la Ukraine wakati akiwa Marekani. Kosa la uhaini linabeba adhabu ya kifungo cha maisha jela chini ya sheria iliyoimarishwa tangu kuanza kwa mashambulizi ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine.